Kijiji cha Luwa katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa kinakabiliwa na uhaba wa maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameiomba serikali kufanya juhudi za kuwapatia mradi wa maji ili kuondokana na adha wanayoipata. Weli Sumia, taarifa yake inaeleza zaidi.
Wakizungumza kijijini hapo, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Luwa wameeleza namna wanavyohangaika kuyatafuta maji katika visima vya zamani vya kupampu maarufu kwa jina la mdundiko.
Mama anapotoka kwenda kisimani anaweza katoka saa 1 akarudi saa 4. Wakati huo shughuli za maendeleo zinalala. Niombe watendaji wetu mnaohusika na idara ya maji, msimwangushe rais wetu. Tumeunda kamati nyingi sana kuhusu swala la maji, lakini hakuna kinachoendelea.
Kwa kweli inasumbua sana. Yaani utakuta kwenye visima hivi vya kuvutavuta hivi, unaweza ukafika sehemu nyingine umechelewa, unakuta maji yameisha, yamebaki tope tu. Kwa hiyo ndoo zinakuwa zimerundamana pale, yaani watu wanashindwa namna hata ya kufua nguo.
Tunaamka usiku saa 10, saa 9 ndo tunaenda kuchota maji. Usumbufu wa maji.
Channel 10 imezungumza na mhandisi wa maji katika manispaa ya Sumbawanga John Mlwafu kutaka kujua kilio cha wakazi wa kijiji cha Luwa na vijiji vingine juu ya kukosekana kwa huduma muhimu ya maji safi kitaisha lini.
Ni kubwa kwa sababu watu wamefanya sana shughuli katika vyanzo vya maji. Kwa unakuta wakati mwingine mnapokuwa mmefanya survey kwamba labda mtachukua maji katika chanzo hiki, lakini kwa sababu ya uharibifu wa binadamu tunalazimika kubadilisha ile survey na kutafuta chanzo kingine. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana hususan katika manispaa ya Sumbawanga. Vyanzo vya maji vimekuwa ni shida sana. Basi ni vizuri wakaliona ni kwamba ni jambo la muhimu, angalau wakaweza kutunza vyanzo vilivyopo, lakini vile vile kupanda miti ambayo ni rafiki na maji ili iweze kupata vyanzo kwa urahisi zaidi.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mwaka 2015 ya kutengeneza barabara ya kilomita 50.